Kuna baadhi ya watu kutokana na mapenzi yao ya dhati kwa Rais Magufuli aliyefariki siku ya jana tarehe 17 ya mwezi wa tatu mwaka 2021, bado wanahisi huenda wako ndotoni na wanasubiria waamke ili waweze kusikia kama taarifa zile sio za kweli bali walikuwa wanaota, lakini ndio uhalisia ulivyo. Rais wetu kipenzi kabisa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amefariki dunia siku ya jana tarehe 17 ya mwezi wa tatu mwaka 2021. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, wote tuseme amina. Mpaka sasa huzuni, simanzi, vilio pamoja na majonzi bado vimetawala kwa Watanzania kutoka kila pande, kutoka kaskazini, mashariki, kusini na magharibi pia. Na sio tu Watanzania peke yao, bali watu wengi sana kutoka hapa Afrika Mashariki, Afrika nzima na duniani kote. Mchango wa Rais Magufuli kila mpenda maendeleo alikuwa anautambua. Sasa Watanzania walio wengi wapenda maendeleo wanaufahamu mchango wa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli aliyetangulia mbele za haki. Rais Magufuli alizaliwa tarehe 29 mwezi Oktoba mwezi wa 10 mwaka 1959 na amefariki tarehe 17 ya mwezi Machi mwaka 2021. Amefariki akiwa na umri wa miaka 61. Baadhi ya watu wanajiuliza sasa, Rais Magufuli tayari amekwisha fariki. Ni nini hasa kinafuata baada ya Rais Magufuli kufariki dunia? Ni nani hasa atakuwa mrithi wake kwenye kile kiti chake cha urais kwa muda ambao umesalia kuelekea ule uchaguzi mkuu ambao utafanyika tena muda sahihi ukifika? Kwa hiki kipindi ambacho kimesalia, ni nani hasa atakuwa mrithi wa kile kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Mawakili mbalimbali wametolea ufafanuzi jambo hilo kikatiba na wataalamu kadha wa kadha wametolea ufafanuzi jambo hilo kikatiba zaidi. Kuna wakili mmoja anaitwa Hamza Jabel ametolea ufafanuzi kuhusiana na mrithi wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kifo cha Rais Magufuli. Huu jamani ni ufafanuzi wa kikatiba kwa sababu nchi yetu inaongozwa kikatiba. Kwa hiyo sio kwamba mtu amekaa akajitungia alafu akaja akaanza kutoa ufafanuzi huu. Ametoa ufafanuzi huu kikatiba zaidi. Hamza Jabir anasema kwamba kwa mujibu wa katiba, baada ya rais kufariki dunia hakuna uchaguzi utakaofanyika. Badala yake makamu wa rais ambaye kwa sasa ni Mama Samia Hassan Suluhu ataapishwa kuwa rais kwa kipindi kilichosalia. Naomba ninukuu, baada ya kuapishwa rais atapendekeza jina la mtu anayeona anafaa kuwa makamu wa rais. Kwa hiyo Mama Samiasuluhuhassan muda ukifika akiapishwa, basi yeye atapendekeza jina la mtu mwingine ambaye yeye anaona anastahili au anafaa kuwa makamu wa rais, na jina litapelekwa bungeni ili kupigiwa kura, na wabunge wakifikisha kura zisizopungua asilimia 50 ya wabunge wote, basi mtu huyo atakuwa makamu wa rais, alisema Wakili Hamza. Tumsikilize hapa mtaalamu mwingine akituelezea au kufafanua ni nani hasa atakuwa mrithi wa Rais Magufuli kwa kipindi hiki kilichosalia.
Ni kweli nikubaliane na wewe kwamba ni mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu tangu tumejipatia uhuru kupoteza kiongozi wa juu kabisa wa nchi akiwepo mamlakani, kwa sababu imewahi kutokea hivyo mara mbili, lakini kwa viongozi ambao tayari walikuwa ni viongozi wa juu, lakini walikuwa wameshastaafu mamlaka zao, lakini hii ni mara ya kwanza. Kwa hiyo ndio maana unaweza kuona kwamba jambo hili kwa kweli limekuwa ni la mshtuko mkubwa, si tu kwa raia, lakini pia ninaamini hata kwa uongozi wenyewe wa serikali wamepata mshtuko mkubwa, na kiukweli hatuna uzoefu wa kushughulika na jambo kama hili katika ngazi kama hii. Lakini kimsingi kwa kuwa ni nchi ina taratibu na taratibu za nchi hasa msingi wake unatokea katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imejaribu kupambanua kwamba yanapotokea mazingira kama haya ambayo yametukuta sasa hivi taifa la Tanzania, kuondokewa ghafla na kiongozi wetu wa juu kabisa kwa maana ya rais wa nchi, ni nini kinapaswa kufanyika. Kwa hivyo katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 katika ibara ya 37 kifungu kidogo cha 5 inaeleza hali ya mambo inavyopaswa kuwa inapotokea tukio kama hili, kwamba nafasi ile ama kiti kile cha rais kinapobaki wazi kwa sababu yoyote ile, ikiwemo Zile zilizoorodheshwa ambapo miongoni mwao ni sababu ya kifo, basi kuna viongozi watatu ambao wameainishwa kwenye katiba kwamba wanapaswa kuchukua mamlaka ya kiuongozi, na nafasi ya kwanza ama kiongozi wa kwanza kabisa ni makamu wa rais, na kama atakuwa hayupo basi anakuwa ni spika wa bunge, na kama naye atakuwa hayupo basi atakuwa ni jaji mkuu. Kwa hivyo huu ndio utaratibu ambao umeelezwa katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namna ya kufanya panapojitokeza hali kama hii ambayo Watanzania imetukuta ya kumpoteza kiongozi wetu wa juu pendwa, rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ama kwa hakika nadhani hilo ndilo jambo ambalo litafanyiwa kazi ama pengine liko katika kufanyiwa kazi. Kwa hiyo matarajio ya Watanzania ambao wamejaribu kufuatilia katika eneo hilo ni kuona kwamba kama ambavyo umetamka kwamba nchi haiwezi kukaa bila kiongozi, na ukichukulia kwamba tukio hili ni tukio kubwa ambalo bado litakuwa linahitaji uongozi, kwa maana ya kwamba itabidi makamu wa rais aweze kufanyiwa utaratibu wa kuweza kushika yale mamlaka kwa ukamilifu wake, ili masuala mengine mazito ya kitaifa ambayo yataambatana na tukio lenyewe la msiba huu yaweze kuendelea katika utaratibu ambao nchi itakuwa tayari imetulia na viongozi watakuwa tayari kila mmoja katika nafasi yake na katika mamlaka yake. Kwa hiyo hilo linatarajiwa kufanyika hivi karibuni.
Mambo hivyo ndivyo yatakavyokuwa. Naomba nisiongee sana, nikuwekee hapa msikilize vizuri baadhi ya maneno ambayo Rais Magufuli aliwahi kuyazungumza enzi za uhai wake. Majina yangu naitwa Mido Simba. Bye bye till the next time.
Ngoja nije nikupe hapo hapo mama. Namchangia hii hapa. Haya mama, nakukabidhi hii hapa shilingi milioni 5 na zile zingine zitaletwa. Kwa hiyo zimefika milioni ngapi jumla?
Milioni 9, 8,750,000.
Zimefika 8,750,000. Mungu atakusaidia. Mpe maiki basi.
Mtamkabidhi, lakini sasa itabidi.
Haya mama, asante. RPC njoo hapa. Hapo kanda, sogea hapa.
Mheshimiwa Rais wangu, nilikuwa sitegemei na nilikuwa yani sijui hata niongea nini jamani. Mimi na yani nimechoka kabisa yani. Sikutegemea kama naweza nikapata bajaji kirahisi rahisi. Napata tabu na watoto wangu, nimejifunza nahangaika Mungu akubariki sana. Uendelee kuwasaidia na wengine wasiojiweza kama mimi mzee wangu. Nakushukuru sana, natumaini watoto wangu watasoma na mimi nitaishi maisha vyema kupitia bajaji nitakayoipata. Mungu.
Tuendelee kusimama kwa kuchukua tahadhari, lakini pia tukimtanguliza Mungu. Mungu hashindwi. Tumefika mahali hapa njiani watu wanaanza kusita hata nguvu za Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Tumeanza sana kutegemea nguvu za ubinadamu. Narudia kuwaomba ndugu zangu, tujue Mungu yupo. Mungu ndiye muweza yote. Ninashukuru viongozi wetu wa dini, mmeendelea kulihubiri hili. Tuendelee ndugu zangu wa Tanzania kusimama na Mungu. Tulishinda mwaka jana, inawezekana hili ni jaribu lingine. Nalo tukisimama na Mungu tutamshinda. Tusitishane na kuogopeshana, tutashindwa kufika. Inawezekana kuna mahali tumemkosea Mungu. Inawezekana kuna mahali tunapata jaribu kama Waisraeli walivyokuwa wakienda Kanani. Tusimame na Mungu, ndugu zangu wa Tanzania. Tusimame na Mungu. Kufa tutakufa tu. Unaweza ukafa kwa malaria, ukafa kwa kansa, ukafa kwa magonjwa mengine, kwa sababu kufa kupo. Lakini kamwe tusimwache Mungu. Huo ndio wito wangu. Tusimame na Mungu. Ndugu zetu Waislamu walitangaza muda wao wa kuomba.
Na niliambiwa na Mufti, niwaombe tena Watanzania, kama kuna mahali tumetetereka, tuendelee kumwomba Mungu. Tuanze kwa leo kwa ndugu zetu Waislamu ambao wameshaanza. Kesho Jumamosi kwa ndugu zetu wa Sabato wanaosali Jumamosi, na Jumapili kwa ndugu zetu wa Kristo, kwa siku tatu, kwa kumwomba na kufunga. Mimi nina uhakika tutashinda. Nataka niwape nguvu hiyo ndugu zangu wa Tanzania. Tutahangaika sana. Mungu ni mwenye uwezo wa kila kitu. Niwaombe viongozi wa dini, kama ambavyo mmekuwa mkifanya, endeleeni kuhimiza maombi. Tutashinda. Tulishinda mwaka jana, tutashinda mwaka huu, tutashinda miaka yote, kwa sababu kamwe Mungu hajaweza kuliacha taifa hili. Tumeshinda mwaka jana mpaka tukaingia kwenye uchumi wa kati na korona ipo. Uchumi ukaendelea kupanda na korona upo. Miradi ikaendelea kutekelezwa, wala hatukuweka lockdown. Hata sasa hatutaweka lockdown kwa sababu tunajua Mungu yupo siku zote.